Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika kuelezana faidatul muawadhataini, faida za kusoma sura hizi mbili muawadhataini, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi anasema ruya imepokewa an Uqba ibn Amir al-Juhani, kutoka kwa Uqba ibn Amir al-Juhani radhiallahu ta'ala anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia huyu Uqba ibn Amir al-Juhani, anasema alam tara, hivi huoni, ayatin, aya, unzilat alayya, aya ambazo zimeteremka kwangu mimi, allailata, wakati wa usiku, lam yara mithlahunna qattu, anasema katika aya hizo zilizoteremka wakati wa usiku mimi sijaziona mfano wake hata siku moja. Mtume akaambia Uqbata, akaambia aya zenyewe ni qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Hizi ndizo aya ambazo zimeteremka wakati wa usiku kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema hakuziona aya zilizokuwa bora kuliko aya hizi mbili, yani sura mbili, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ukizisoma hizi zina fadhila kubwa sana na zina kinga kubwa sana. Wa anhu, na kutoka kwake vile vile Uqba ibn Amir al-Juhani, anna Rasulullah, Bwana Mtume anasema, qala, Bwana Mtume anamwambia huyu Uqba ibn Amir, ala akhbiruka bi afdali ma ta'awadh bihi, hivi sikupi habari? Kwa nini nisikupe habari, habari ambayo itakuwa ni bora ya kujikinga nayo? Almutaawadhu, kwa yule mwenye kujikinga. Ala akhbiruka, hivi sikupi habari, bi afdali ma ta'awadh bihi, kitu kilichokuwa bora ambacho utajikinga nacho, almutaawadhu, ambacho utajikinga. Mtume akasema yule bwana, qultu, mimi nikasema, bala, nipe ya Rasulullah, kitu ambacho kilichokuwa bora cha kujikinga nacho mimi kutokana na mashaka ya mabalaa duniani, nipe kitu ambacho kilichokuwa bora cha kujikinga mimi. Mtume akasema qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Ukitaka kujikinga, ukitaka upate kinga kwa Allah, soma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi mbili ukipenda kuzisoma mara kwa mara, basi utapata kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia Uqba ibn Amir, ukitaka kujikinga, kinga iliyokuwa bora kwa Allah ni kudumisha kusoma sura mbili hizi. Hata usiku unapolala, usikubali kulala bila ya kusoma sura mbili hizi ili upate kinga na ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio darasa ambazo zinapatikana kwenye kitabu chetu hichi, Kitabu al-Musabbaati Tuhfatul Abrar. Soma sura hizi mbili wakati wa kulala, soma sura hizi mbili wakati unapoamka asubuhi, utapata ulinzi mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida nyingi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.